Kilichofanyika hapa katika hii semina ya wanafunzi hao wakijifunza mambo mbalimbali hapa, na lengo hasa ni nini?
Asante, mimi naitwa Mia Mjengwa Baridor na mimi ni mkuu wa program katika shirika la Karibu Tanzania Organization au KTO. Sisi KTO tunafanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi, na hapa leo tuko pamoja na washiriki pia kutoka walimu kutoka vyuo vya maendeleo ya wananchi wa kike ambao wamekuja, lakini pia tuko na walimu kutoka shule za msingi ambao wao tunashirikiana nao kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi FDCs. Lakini pia kwa mara ya kwanza tuko pia na wenzetu wa Zanzibar. Kwa hiyo KTO sasa imeanza kufanya kazi pia Zanzibar, na tunafanya kazi na taasisi au vituo vya mfumo mbadala, na pia tuko na walimu pia kutoka sekondari za Zanzibar. Kwa hiyo KTO kama KTO tunashirikiana na TFF shirikisho hapa, lakini pia tunashirikiana of course with wizara yetu mama, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na Zanzibar, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa hiyo hapa tuko watu washiriki wako 41 na wanatoka katika hizi taasisi ambazo nimetajwa, na wamekuja kwa siku 6 kusoma kwanza grassroots football. Wanakuwa makocha ya grassroots, ina maana kama wanakuwa makocha kwa vijana, watoto, wasichana, lakini pia wanapata mafunzo ya kushona mipira. Tunajua kama kuna shida kubwa nchini ni kwamba vifaa ya michezo, lakini walimu hawa wote wamepata fursa kujifunza kushona mipira. Kwa hiyo wanaporudi wanaweza kushona mipira zao, lakini pia wanaweza kutengeneza mipira kama inaharibika. Lakini pia unajua mambo haya ni kwamba
Asante. Kwa majina ninaitwa Ana Majaliwa. Nipo hapa kama referee, kama kocha katika hii KTO. KTO ni Karibu Tanzania Organization kirefu chake. Nimefurahi sana kuhusiana na organization hii ya KTO. Kwa ujumla imetupa fursa kubwa sana, kwa sababu tangu nimefika hapa nimeweza kupata ujuzi mbalimbali, mfano kushona mipira ya, lakini pia nimeona namna gani KTO inawafanya, mfano mimi ninawakilisha shule za msingi. Mimi nikitakaporudi kazini kwangu nitawasaidia pia, na hata sio kazini kwangu tu, hata sehemu zingine kwa shule ya msingi. KTO inasaidia kutengeneza nidhamu kwa wanafunzi kupitia mpira fursa. KTO pia inawawezesha wanafunzi kuweza kupenda shule, inapunguza utoro kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wanafunzi wanapenda michezo. Kwa hiyo michezo itawaamsha, itawapa hari ya kupenda kujifunza, lakini pia itawaongezea ushirikiano mkubwa sana kwa wenzao, ambapo hawa KTO wanafanya kazi wakishirikiana na TFF. TFF wanafanya kitu kikubwa sana. Tunaona hata kwenye mafunzo yetu hapa TFF wameshiriki sehemu kubwa sana. Wametusaidia kutupa mafunzo mbalimbali, ambapo baada ya hapa tutakwenda kufanya majumuisho mashuleni kwetu, tutawafundisha pia wanafunzi wetu ni namna gani ya kucheza, ya kushiriki, ya kuwa na nidhamu pia kwa kujumuika na wenzao. Lakini pia TFF wanaendelea kutuongezea fursa zaidi kupitia KTO Organization. Nimependa sana KTO Organization inatufanya tuwe na fursa, inatuongezea hari, lakini tunapopata ule ujuzi, wao wanatuwezesha sisi kupata ujuzi, na sisi baada ya kupata ujuzi tuna uwezo kwenda kutumia ule ujuzi kuongeza kipato pia. Endapo hata katika jamii tunashauri pia, mimi binafsi nashauri kupitia mafunzo haya jamii ione kuna fursa katika michezo, jamii iweze kuruhusu watu wao, iwaruhusu watoto wao washiriki vizuri katika michezo, itapendeza sana.
Waweze kushiriki. Shukrani sana.
Asante sana. Nashukuru.
Anza tena.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Hamis, ni mwalimu kutoka skuli ya Haile Selassie pale Zanzibar. Mimi ni miongoni mwa wawakilishi ambao tumeshiriki hapa kutoka Zanzibar. Tunashukuru sana. Kwanza tunabudi kuwapa pongezi jumuiya yetu ya Karibu Tanzania Organization. Kwa kweli wametuwezesha vya kutosha tu. Ni kipindi cha siku 7 ambacho tumekaa hapa, lakini tumepata mambo mengi kweli kweli, hususan kama sisi ambao ni walimu wa physical education. Mimi pale Haile Selassie ni mwalimu wa physical education. Kwa kufurahisha zaidi, Tanzania mzima ni skuli pekee ambayo ina darasa la physical education advance. Kwa hiyo kupitia hapa nimepata mafunzo ya kutosha kuhusiana na hii Grand Root Football. Nashukuru sana kupitia,
Itakwenda kusaidia vipi kukuza mchezo sasa?
kwa kweli itaenda kutusaidia sana tu, kwa vile kupitia hii kozi hata watoto wetu wa mashuleni ipo kozi ya football. Kwa hiyo kupitia hapa tutakuwa na uwezo mzuri tu wa kuweza kuwakuza kupitia huu mchezo. Tumepata mafunzo ya kutosha, tumejenga ukaribu na wenzetu, Tumepata kuweza kujenga heshima hususan kupitia zile shule zetu kule. Kwa hivyo kwa kweli Tanzania Karibu Organization imetusaidia vya kutosha kuhusiana na hile.
Asante. Tueleze kidogo umuhimu wa hichi kinachofanyika hapa hasa katika kukuza michezo ukiwakilisha TFF.
Jina langu Raymond Gweba, ni mkufunzi wa kozi za awali na mpira wa miguu, Grassroots Football Coaching Course. Nimekuwa na KTO kuanzia tarehe 26 mpaka leo tarehe 30. KTO ni organization ambayo inashirikiana kwa karibu na shirikisho la mpira wa miguu katika kutoa elimu ya mpira wa miguu kwenye yale maeneo ambapo KTO inafanya kazi, ikiwemo hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo vimetapakaa maeneo mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika kwa mara ya kwanza tumepata washiriki kutoka Zanzibar, wamepata mafunzo haya kwa mara ya kwanza ya coaching, ambapo kama ilivyo desturi ni kutarajia kwamba kwenda kufanya kile ambacho KTO na TFF inakusudia katika kuendeleza soka. Mpira wa miguu ili uweze kupata kuendelea unahitaji wataalamu. Sasa wanachokifanya KTO ndicho kile ambacho shirikisho tunataka kifanyike. Kwa hiyo niseme tu kwamba walimu wao wamekuwa darasani kwa muda wa saa 60 ambapo wameweza kupata mafunzo kwa vitendo uwanjani na mafunzo ya nadharia darasani. Na vile vile siku ya jana walifanya kazi ya kuandaa vipindi na kwenda kufundisha watoto pale kiwanjani katika makundi. Lakini leo muda mfupi uliopita walikuwa na watoto pale uwanjani wakiwa wanafanya hitimisho la kozi wakiwa wanajiongoza wenyewe, ambalo tunasema kwamba ni Grassroots Football Festival. Kwa wameweza kulifanya tamasha lile na kuweza kulihitimisha ikiwa ni sehemu ya kuhitimisha mafunzo yao.
Wameiva kupitia mafunzo haya.
Naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa katika matarajio yao walichokipata, wanaamini kwamba wanaweza kwenda kufanya kazi. Na kwa upande wa shirikisho tunasema kwamba uzuri wa washiriki walioteuliwa kuja wameonyesha jitihada binafsi. Unajua kuna mtu ambaye unaweza ukafanya naye kazi lakini mpaka uwe unamsukuma sukuma, lakini hawa vitu vingi wamekuwa wanaanza kuvifanya wao, alafu wanakuuliza mkufunzi, hichi kiko sahihi? Kwa hiyo inakuwa ni darasa ambalo liko vizuri. Kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu niseme tu kwamba tunatarajia yaliyo mazuri, yaliyo mengi kutoka kwao, hasa katika kulisukuma ile gurudumu la maendeleo ya mpira wetu katika nchi yetu.
Sasa asante. Naam, karibu sana. Majina yako mawili, lakini tuambie kozi uliyojifunza hapa ina manufaa gani kwenu?
Okay, mimi naitwa Teresia Boniface Nga, natokea Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ikwiriri kama kocha. Nipo hapa toka tarehe 26 tumeanza mafunzo yetu kwa ajili ya kujifunza mafunzo ya programu. Tuna kozi kama mbili. Kozi ya kwanza ni kozi ya grassroots na kozi ya pili tunajifunza kutengeneza mipira. Mimi kama kocha nielezee kwa kifupi labda kuhusu timu ya wasichana. Mimi nina timu ya mpira ya wasichana ambayo inaitwa Ikwiriri FDC Queens. Ni timu ambayo imesajiliwa, ipo Ikwiriri, na timu hiyo imecheza mpaka ngazi ya mkoa. Kwa hiyo sisi ni mabingwa mkoa wa Pwani kwa mwaka 2024. Kwa tumefanikiwa kuwa mabingwa kwa mwaka huu ulioisha.
Katika mafunzo haya yanakwenda kuwanufaisha vipi hasa wachezaji na kuendeleza michezo hapa nchini, washiriki yani?
Okay, asante. Kwa mafunzo haya tuliyoyapata kwa siku ya leo, kwa sababu sisi tayari tuna vijana ambao wamenyanyuka. Kuna wengine ambao bado wako chini, wanahitaji kuanza mpira, wanataka kujua mbinu mbalimbali. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwa sababu ni tayari na walimu wangu wa shule za msingi. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza Watoto ambao wanaanza kujifunza mpira ambao uko organized, ambao wanaweza wakafika mbele zaidi, kwa sababu tutatambua vipaji vyao vitakavyo kuwa tunaendelea kuwafundisha siku hadi siku.
Asante sana.
Watu?
Wito kwa watu kushiriki kozi kama hizi.
Okay, sawa sawa. Kwanza tuwashukuru KTO na TFF kwa sababu wana ushirikiano mzuri ambao unatusaidia sisi katika kutoa yale mafunzo. Kwa hiyo wito wangu TFF wajaribu kuwashirikisha wadau mbalimbali ambao wanatuzunguka katika jamii zetu, kwa sababu watoto ni wengi na wanahitaji kujua mpira kuanzia ngazi ya chini. Mpira wetu huku juu wanakuja kuupata wakiwa tayari wameshakomaa, lakini wakianzia ngazi ya chini watakuwa ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaomba TFF washirikiane na ngazi za wilaya huko, watapata wachezaji wazuri zaidi.